Karibu kama wewe ni mara yako ya kwanza kwenye media hii, na kusi subscribe, like, share kwa marafiki. Rais wa Urusi Vladimir Putin hajawahi kuweza kutoa kauli yoyote ile ya kuonyesha kwamba ni lini na ni wapi ambapo anatarajia kuweza kuzungumza na vyombo vya habari, hasa awaambie ya kwamba anataka kusitisha vita kati yake pamoja na Ukraine. Tangu amevianzisha mwezi Februari mwaka huu, kumekuwa na ishara kubwa sana za mataifa mengi ambayo yanatamani kuweza kumwona rais huyo angalau akikaa na waandishi wa habari watakaotuma ujumbe kwamba ni lini sasa ataweza kuacha kufanya mashambulizi katika taifa hilo. Mwezi mmoja uliopita, Rais Vladimir Putin aliripotiwa na vyombo vingi sana vya habari vikieleza kwamba anatumia watu ambao ni wafungwa katika taifa lake. Na mamlaka za taifa la Ukraine zimeweza kutoa taarifa iliyoonyesha kwamba kuna kijana wa miaka 23 ambaye anazaliwa katika taifa la Zambia aliyekuwa miongoni mwa wanajeshi waliokuwa wakifanya mashambulizi dhidi ya taifa hilo. Alitambulika kwa jina la Lemeketh Nyirenda, ambaye vikosi vya taifa la Ukraine vilimsambaratisha na kuweza kumuua, akisadikika kuwa miongoni mwa jeshi la Urusi ambalo lilitumia mtu huyo, lakini akiwa ni mfungwa wa taifa hilo. Crux ni chanzo cha habari hii. Mimi naitwa Mr. Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine kweli.